Heavenly Breath TV.
Against agents of darkness, spirits of the underworld assigned to interfere with this service, I rebuke them now. In the name of Jesus, I sprinkle the blood of Jesus against every work of the devil. I declare the sprinkled blood upon this altar, the sprinkled blood upon me as a vessel, spirit, soul, and body, that I may minister being sanctified by the blood. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Yes, naweza ukaketi mbele za Bwana. Tuko katika msimu wa maombi, kwa hivyo nitahudumu kama wana wa wengine tukiwaambia ati ngoja ngoje kuwa mnaenda nyumbani, leo tutakuwa rest, taomba by fire by force. Bwana asifiwe. So, tuko katika msimu wa maombi na maombi yanahitajika kwa sana, kwa sababu maombi ndio tu njia ya kuweza kubadilisha mambo kutoka mahali ambapo hayo mambo huwa yanatoka ama yanatengenezewa. Lazima uelewe ya kwamba maisha yako yako controlled from the spirit realms. Maisha yako yanatawaliwa kutoka kwa ulimwengu wa roho, na kwa hivyo kama unataka maisha yako yakuwe mazuri, ama kama unataka maisha yako yakuwe kile unataka, prayer is indispensable, ama maombi ni kitu hauwezi ukaondokea ama ukatorokea. Kwa hivyo tutaomba hapa for 1 hour, and I know that we are going to make progress. There is a lot of power in what we call corporate prayer. Corporate prayer ni maombi ya pamoja. Kuna energy yenye inakuwa generated wakati watu wa Mungu wanaomba hivyo kwa pamoja. So Bwana ametuambia sana, alianza kutuambia tarehe 31 ya kwamba tusikilize sana sauti yake, maana alisema hiyo sauti ndio itatuelekeza popote tuendapo mwaka huu. Na Bwana akasema hata kama kuna ugumu utakuja, that was Isaiah 30 verse 20, the voice of the Lord will guide and direct us. So lazima tusikilize mbingu sana, tujue Mungu anataka nini juu ya maisha yetu this season. Na tulipoanza Sunday iliyopita kutegea kwa uwepo wa Bwana, akawa Bwana ametuhimiza ya kwamba anataka sana mwaka huu tuweze kuzaa mazao mengi. He wants us to bear much fruit. Na tukasoma hivyo katika John 15 mahali ilisema, for in this or therein is my Father glorified, that ye bear much fruit. Kwa hivyo kusema mwaka huu our focus, our aim is to bear much fruit, na hiyo itakuwa kwa bana yetu. Nikiomba Sebastian na Masai mkuje mshike hiyo bana dakika moja hapa ili tueleze inamaanisha nini. Our aim, our focus this year is to bear much fruit. Amen. Sogeni, sogeni. Songa kiasi huko, inua, inua, inua juu.
Shika hapa chini. Yes, so this is our new year banner. Naona pale chini ya the year 2025 imeandikwa #BearingMuchFruit. That's our aim. But this is our theme. Our theme is growing deeper and rising higher in Christ. The year 2025 for us is the year of growing deeper and rising higher in Christ. Na kuna sababu ambayo huwa nakuja na theme kama hizi. Ukiangalia themes nyingi zenye Mungu huwa ananipea ni theme yenye inakupea responsibility fulani. Maana watu wengi wanapenda zile theme zinasema year 2025, the year of miracles, the year of financial breakthrough. Hiyo haikupei responsibility. How are you going to achieve that? This is the year of seeking to grow deeper. Hallelujah. Tuko pamoja wapendwa, tunatafuta kuzama zaidi ndani ya Kristo, na nitakufundisha hapa dakika mbili zijazo ya kwamba katika kukua chini ndio utapanda juu zaidi, na hauwezi panda juu zaidi kama hujaenda chini. So it is a call unto prayer and the ministry of the word big time, ili tuweze kukua na kuinuka. If you grow, angalia hapa, how are they connected with this? If you grow deeper, automatically you will rise higher and you will bear much fruit. Tumeshikana? Wewe kazi yako hata sio ku rise higher ama kubear fruit. Your focus is to grow deeper. Kama ulikuwa unaomba 30 minutes, anza kuomba zaidi. Kama haukuwa last year unasoma Bible, haukuwa una regard Bible as an authority in your life, enda ununue Bible, download Bible. Nimepata watu hata simu zao ziko na application zote except Bible. You are confused. Bwana asifiwe. Wewe uko confused maana actually the first application you should download is a Bible in your phone. So wewe ukianza kukua na kina za ndani ya Kristo, ukianza kuwa na roots ndani ya Bwana, automatically hiyo sio wewe utaomba, you will begin to rise higher. Na hakuna mti ambao una rise high na usizae matunda, you will bear much fruit. Bwana Yesu asifiwe. We will do some correction. This is supposed to be Psalms 92 verse 12. Hiyo scripture inasema, the righteous shall flourish like the palm tree, he shall grow like a cedar in Lebanon. God bless you. You can fold that. Pigieni Yesu makofi. So tukawa Bwana ametuhimiza ya kwamba mwaka huu Mungu anataka kila mmoja wetu ajitahidi kuzalia Mungu matunda mengi zaidi kwa maisha yako. Na hayo matunda mpendwa, ni matunda ya kufanikisha ama tunasemanga kuletea Mungu utukufu na pia kuendeleza, to advance the kingdom of God. Kwa hivyo kila mtu lazima ajiulize, mimi niko kwa hii kanisa kufanya nini? Nilikuja hii kanisa kuongeza watu idadi, ama nimekuja nimtumikie Mungu? Kwa hivyo ukiwa hapa kwa hii kanisa, make sure that you are here to bear fruit. Uzalie Mungu matunda. So lazima ujue kama wewe ni muombezi, kama wewe ni muombezi, kuja maombi. Kuja maombi without fail. Na Bwana atatusaidia, maana tuko na mipangilio ya kwamba kutakuwa hapa na maombi every morning and every evening at some certain hours, ili usiseme ati mimi siwezi kuombea kwa nyumba. Bwana asifiwe. Kukua hapa kuna watu wanaomba, hii nyumba iwe imefunguliwa, Asubuhi by 5 mpaka saa 1, na jioni kutoka 5 mpaka sasa saa ile wewe utasikia hii nyumba itakuwa iko available ili watu waombe watafute Mungu. Praise the name of the Lord. Na pia Bwana akatuambia ya kwamba kila mwaka yeye huwa anafanya review. Review ni kama kuangalia upya umekuwa ukitoa mazao ya aina gani. Na tukaona ya kwamba Mungu ametupatia mwaka wa 2025 as another grace period ya kutuangalia aone kama tutazaa. Na hajatuachilia tu ati aseme wacha niwaache nione kama mwaka huu watazaa. If you can remember the scriptures we read in the book of Luke, zilikuwa zinasema nipe mwaka huu nitilie huo mti nini? Mbolea. Kwa hivyo ni kusema kuna grace special ambayo Mungu anaachilianga na wewe, ili na wewe anataka utake advantage ya hiyo grace ili uzalie Mungu. So Mungu hangojei tu tuzae like that. Kuna neema imemwagwa, na watu walikuwa hapa Wednesday na Friday wanajua kile tunasema. Kuna neema imeshuka, kuna neema fulani imeshuka isivyo ya kawaida. Yaani tunaomba mpaka tunaona kama saa zimeisha haraka. Amen. Hey, Karuza. Praise the name of the Lord. Hapa ni kumoto. Hapa ni kufaya. Heri. Wewe usilale. Wacha kugondelea kwa kitanda. Kuja tuombe. Wapendwa, mimi huhurumia watu. Sielewagi watu. Okay, shetani hufunga mwanadamu macho. Yaani mimi niko na pesa, sina deni ya landlord, nimelipa shule maelfu ya pesa, ninakuja hapa naomba masaa 4. Wewe hata hujalipa 2500 ya rent ya kijiji ya Novemba na una afford kulala. Sasa wewe sijui kama ni kurogwa ama ni shida gani juu you cannot really understand what is wrong with you. Huna kitu, maisha imesimama full stop, na bado unajipindua, unachora G kubwa, capital G, unajinyosha, unakaa X, wakati wenye wewe you need revival. Praise the name of the Lord. Wewe ni mtu wa kuhurumiwa. Juu sasa sijui unafikiria Mungu ako na ka recipe kako ka mbadala ametengeneza ka kukuja kukusaidia wewe kivyako ili uomoke ama usaidike. May God open your eyes in Jesus' name. So let's go to Psalm 92 because that is our text this afternoon, and then we are going to pray. Psalm 92 is a great psalm. Our emphasis, of course, will be from verse 12 to 15. But ukianza mwanzo inasema, it is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High. Kwa hivyo mwaka huu Bwana anataka katikati ya maombi yako, katikati ya ibada zenye unatoa, changanya na shukurani, changanya na sifa, changanya na ibada. If you remember the church yenye Pastor Kawaya walidiscuss wakati walikuwa huko kwa mikutano mikubwa ya wachawi, walisema hiyo kanisa ilikuwa inafanya repentance na worship. Bwana asifiwe. Hizo ndizo mark, yani hiyo kanisa walikuwa maombi yao yale walikuwa wanaomba yalikuwa yamejaa worship, praise, thanksgiving, then repentance na intercession. Ndio hiyo kanisa ikawa imekamata sana. So if you don't incorporate praise, Worship, thanksgiving in your service, kwa maombi yako. Maombi yako huwa ni kama chakula hakina chumvi. Praise the name of the Lord. Haikuagi na taste. Maombi yako hayana taste. So we must rise in that area. Inasema it is a good thing, Psalm 91, 92 verse 1, to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High, to shew forth thy loving kindness in the morning and thy faithfulness every night. To declare, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Hiyo ni maombi. Hiyo ni maombi wapendwa. Unaambiwa uombe mchana na uombe usiku. Yaani ukae ukitangaza. Biblia to shew forth thy loving kindness in the morning and thy faithfulness every night. Wapendwa, prayer is to be made day and night. If you want to succeed in the business of prayer, make a point of being alert day and night. I don't have time to show you in the scriptures ya kwamba Daudi alisema at evening, at morning, at noon time and at evening nitaliinua jina lako. Kwingine ameandika at midnight I will glorify. Kwa hivyo ni kusema huyo mtu alikuwa anafanya ibada mbele ya Mungu mchana na usiku. Ukisoma mahali pengine Paulo anawaambia ya kwamba huwa siachi kuwaombea kwa maombi yangu mchana na usiku. Kwa hivyo lazima ukae alert hata ukiwa kwa mchana. Nimefundisha kwa audio ingine ya kwamba njia moja ya kuovercome hunger wakati umefunga ni kuomba. Yaani the moment tuseme saa hii uko fasting, usikie kajaa fulani kanainuka, anza maombi. Utajua hiyo jaa imeenda wapi. Ukisikia jaa ukiwa kwa fasting, mtu hupeleka mind yake kwa the reason why you are fasting. Unaanza kusema hivyo tu, hata kama uko na mjue kuomba na style zote. Msikuwe wale watu ati lazima ukuje kanisa ili uombe, ama lazima ufunge macho ili uombe. No. Learn how to pray anywhere, in many forms, in many ways. Nakumbuka wakati hata nilikuwa nabebwa na Nissan, ningepanda Nissan hapa mbele, dereva ako hapa, niko hapa katikati na kuna mtu mwingine hapa. Sasa hiyo tunaenda kama na huku Nakuru, gari imeenda na niko hapo, mimi nimeangalia mbele hivi, lakini niko deep in prayer mpaka nafungilia machozi na siongei, usikii, nimenyamaza tu hivi, lakini juu maombi ni spiritual, it's not about what you are saying. You don't have to utter words. Kama vile unatafakari maneno na mawazo, unaweza omba even in tongues ukiwa umefunga kinywa. Naweza funga kinywa hivi na ninaomba in tongues. Nilifurahia sana siku za hii nini tulikuwa tunavaa maski wakati wa corona, juu ilikuwa inanipa advancement sana. Juu sasa nikiomba na tongues nikitembea town na hujui. Bwana asifiwe. But I also know how to pray in tongues with my mouth shut, and I am praying in tongues. And it is powerful. Niliwaambia nilienda mahali siku moja kwa ofisi za serikali, nikapata watu wame overflow. Nilikuwa pale watu wamejaa hapo nje kwa hizo ofisi za registration of births. Hapo tu nakaa tu hapo, but I'm praying in tongues. Nikaomba in tongues kama 30 minutes. Mungu akanitumia msaidizi, one of the officers wa hiyo ofisi, akawa anakuja hivi na mafailo. Nikasikia kitu kimenihimiza, enda umwambie akutolee birth certificate ya mtoto wako. Na watu wamejaa hivi, na wale wanataka kusaidiwa wanatoa kitu kidogo. Mimi nikamwendea nikamwambia, hebu ninataka birth certificate ya huyu. Yaani aliniambia okay, anaitwa nani? Akaingia. Hata nikafikiria ameniuliza hivyo nimuondokee juu kulikuwa kumefurika watu. Na Nakwambia within 1 minute nilisikia jina ya mtoto wangu imeitanwa hapo. Sasa hata nilienda nikijiambia hao watu wote wamefikiria either huyo ni wetu ama kuna kitu nimempa. Juu wengine walikuwa na wasikiliza hapo wanasema in fact nilifika hapa saa 2 asubuhi. Saa hiyo mimi nimefika saa 9 na sijasaidika. Pokea ufunuo. Know how to pray in many ways. Bible inasema Hana alikuwa anaomba na akiwa deep kwa maombi, Eli the high priest akamwangalia, akaona Biblia inasema midomo yake tu ndio ilikuwa ina move, lakini hakuwa anasikia sauti yoyote, mpaka akadhania huyu mama ni mlevi. Imagine aliomba hivyo mpaka aka break the curse of barrenness in her bloodline. Bible inasema siku ile mtu alikuja akaambia Nehemia vile Jerusalem ilichomeka, vile geti ilibomolewa na ukuta ukabomolewa. Biblia inasema mara moja the spirit of supplication and intercession gripped the heart of Nehemiah. Na Bible inasema Nehemiah alikuwa anafanya kazi ya kupelekea mfalme kinywaji. Na maana sasa hii roho ilipoanguka juu ya Nehemiah, Bible inasema mara moja akaachana na chakula akaingia fasting. Alipoenda wakati ukafika wa kupelekea mfalme kinywaji, akaenda hivi na tray. Alipokuwa anawekea mfalme hapo Del Monte, praise the name of the Lord, Del Monte mango, sema amen. Mfalme akamwangalia akamuuliza, why is your countenance fallen? Kwa nini uso wako unakaa unahuzunika? Akamwambia, ni kwa sababu mji wa mababu zangu umeharibiwa, umebomoka, umekaa ukiwa. Hapo hapo aka launch a prayer, akamwambia huyo mfalme, ujue alikuwa amefuga fuga na ameombaomba, ningekuomba tu mfalme, yani out of nowhere, no protocol, hakuna ate nipe, nataka kuona mfalme, just like that, unipe ruhusa niende nikajenge huo mji ukuta zake. Biblia inasema mfalme akamuuliza hapo, ungetaka nikupe muda gani? Kama wewe unanyimwa ruhusa kazini ya siku moja, na wewe hata ukitoroka kampuni haitaanguka. Huyu ni mtu ndiye anapeaga mfalme kinywaji, anaomba ruhusa ya siku nyingi aende akajenge ukuta wa mji, sio wa boma yake, wa ploti moja ya eka moja, ni mji mzima. Akajua ule muda nataka kurequest, unless God intervenes, siwezi ruhusiwa kuenda muda kama huo. Biblia inasema akiwa pale ati akanyamaza akaomba Mungu. Imeandikwa hapo. Ni ako mbele ya mfalme, ameweka kinywaji, ameulizwa hayo maswali, alafu ameulizwa ukitaka nikupe muda gani? Pale imeandikwa akaomba Mungu. Aliomba saa ngapi? Nikisema aliomba hapo kimoyomoyo, oh God, kile nitamwambia akubali. Nikimwambia mwaka mmoja akubali, nikimwambia miezi 6 akubali. Alipomwambia mfalme akakaa kama ako under spell. Akamuuliza, na ungetaka nini? Hakuna shida, nimekupa huo muda wote. Ungetaka nikusaidie aje? Yaani hata nikuulizwa sasa, anaulizwa. Akasema ningetaka sasa mnisaidie na hii na hii na hii. Akaambiwa enda uone mkuu, Minister of Forest, akupe ile miti yote unataka. Nini ingine tena? Nipe jeshi ya kunilinda tunapoenda na watu wetu na mali yetu tusipigwe kwa njia. Maana ilikuwa safari ya kutoka nchi moja na ni kilomita nyingi. Akaambiwa hakuna shida, enda uone komanda wa majeshi akupe gadi ya kukulinda. Aliomba kimoyomoyo. So I was trying to help you know that unafaa uombe mpaka maombi yawe yanaripuka kwa tumbo yako, mpaka ukiwa umekaa hivi unaomba. Bwana asifiwe. Mpaka ukiwa unaangalia mtu kwa macho anaongea, we unaomba. Ukijua kuomba hivyo, hakuna vile utazima mishale mingi sana ya shetani.
Nakufundisha siri. Shida yetu sisi wa Kristo, it's like hatuamini kabisa maombi yako na nguvu. Juu kama kabisa ungeamini maombi yako na nguvu, ungetumia maombi. Okay, ni kama unaona yako na nguvu lakini hauna ile deep conviction that prayer works. Na even at sometimes I have had to call myself back to sobriety and to order. Nikajiuliza kwa nini na, why am I wasting time? Wacha niombe. Because it's like we are not conscious that we carry something. You see, wapendwa, kama naendesha gari na imeanza kunionyesha ati hapa inaishaisha petro, kuna kakitu kanafanyaga hivi ikuonyesha sasa hiyo petro uko nayo haiwezi enda more than that kilometers, so the next station uingie ukunywe. Alafu niangalie, the first thing unajiuliza, do I have money in my pocket to fuel the car? Nikijua sina pesa kwa mfuko ya kufuel, the next thing najiuliza, do I have money kwa M-Pesa ya kufuel this car? Na kama sina pesa kwa mfuko na sina pesa kwa M-Pesa, tena ninajiuliza ni ATM gani niko nayo kwa mfuko inaweza fuel this car? Kama ni Cooperative, kama ni Equity, natoa. So nina drive gari, yani ninaingia kwa petrol station, sina pesa hata duru kwa mfuko, M-Pesa haina pesa ya kufuel, lakini ninajua niko na ATM ya Equity inaweza fuel this car. Kwa hivyo hiyo ATM ni kitu ninaweza rely nayo kikiumana. Ni kitu naweza ingia supermarket nichukue vitu zihesabiwe pale, nione ile pesa imetokelezea hapo kwa skrini ni nyingi kuliko ile iko kwa M-Pesa, nitoe hiyo ATM. Ni Wakristo wangapi wanabeba maombi kama ATM? Ati ukienda hivi uingie kwa shida, unajua I can key, ninaweza piga simu mbinguni na nitumiwe msaada hapa. Yani you just know that prayer works. Nimewahi enda wapendwa mpaka Eastleigh kununua kitu, ninazunguka duka kile unaona ati sio hii, sio hii, unatoka hii duka. Alafu unaulizwa ugotinda huko ugithiũrũrũka, utashinda hapa ukizunguka. Omba. Yani I have to be called back to sanity. Tuhoe. Si Mungu anajua unataka suti aina gani na kiatu. Omba. Ninafanya tu maombi nikizunguka huko. Baba, katika jina la Yesu, sasa nielekeze kwa duka ile iko na ile kiatu unataka kunipatia. Sitaenda duka pili from that. Na pengine nimezunguka 40 minutes au 1 hour kama mjinga. Yani siku anajua prayer can take you where what you want is. Wapendwa, wale wa mama mko na wazee wenye hawajaokoka, wakati mume wako anaingia na pepo za kwake, anaanza kukutukana, badala ya kukaa hapo na wewe unaanza kujaza, unamwambia hata wewe hauna akili, niwe unikule. Tafadhali wewe muangalie uanze kuomba. Weka hapo unasikiliza matusi, lakini anza kusema kwa jina la Yesu, roho ya matusi na kukemea, I deplete that spirit. Anza kuwa wewe muangalie na macho, anza kukemea roho ya violence, kemea roho ya kupigwa, kemea roho ya matusi. We enda utry, enda ujaribu uone kama hata nyama. Wewe wacha niachane na wewe. Wapi maji ya kuoga? Within 3 minutes. Na hata akitukana na ukiopa dakika 5 atanyamaza. Na ile mnyamazio atanyamaza, atanyamaza miezi 2. Lakini we badala ya uope unajipaga na mistari yako, ajue na wewe si mchache. Haleluya. Pray. Kuna wakati nilikuwa natoka Dandora nikafika mahali kunaitwa Rauda, nikapata jamu, sijui ilikuwa imetoka, hakukuwa na askari, alafu ni ile masaa inaitwa rush hour. Sasa ukitoka Dandora ufike pale Rauda, Zile gari zinatoka Huruma na zinataka kukuja Thika Road ama zikuje ziende Dandora, zilikuwa sasa gari zimefungania hapo, zingine zimetoka Outer Ring zinataka kuenda na Juja Road hivyo Huruma. Yaani sasa tukasimama hapo kama, alafu nilikuwa na haraka kusimama simama hapo kama dakika 10, nikajiuliza kwa nini siombi? Nikasema, Baba, katika jina la Yesu, tuma askari akuje afungue hii jam. Wapendwa, within kama 4 minutes, sijui mimi askari alitoka wapi na alifunga. Mimi nikiwa hapa alifunga hizi gari, sisi tukaambiwa tuende kwa roundabout iko na pointi kama 4 ama 5 za kuingilia. Kwa nini alikuja specifically kufungulia sisi? We, yani mahali nilikuwa si angeenda afungue pande ile, maana ni mimi nilimuitisha. Lazima bigu ingemleta hapo kwanza, mimi nifunguliwe. Sasa hao wengine menda kuhinganĩrĩria kũu, akitaka kufungiliana huko ni shauri yao. Bwana asifiwe. Tembea na maombi. Niliwaambia siku moja nilikuwa naenda Gilgil kuhubiri. Nilipopanda gari akakuja akapanda mwingine hapo, msichana akakuja akakuja na sijui na boyfriend yake. Alafu alipokuwa anapanda hiyo gari akasema, mimi nimeenda na nikikufa ukuje mazishi. He, nikashindwa sasa huyu anapanda gari akisema mambo gani? Nikaanza kuomba, niko pale nyuma, nikaanza kukemea. Na vile kalikuwa niliona haka ni kama ka agent ka shetani. Nikaomba, kakawa hakana amani, kakatoka. Kakakaa hapo nje, kana shida, kakiambiwa wewe ingia. Wewe kiti yako ingia, kaze nitaingia. Gari ikabakisha mtu mmoja, akaambiwa wewe ingia, nitaingia. Kumbe kalikuwa kamshetani, ka agent, na nimekafukuza na maombi. Na kwambia kaliingia, kalitafuta risiti kakakosa. Ile risiti kanapeana sio ya hiyo sako, ni ya sako ingine na imepigwa punch, kwa hivyo imetumika. Kaambia wewe acha wazimu, hii ni risiti, hii ni sako gani? Hii ni ya Classic na hii ni Nyamakima sako, kwenda huko wewe toka. Wakati kalitoka mwingine akawekwa, ndio kalipata risiti. Kakaambiwa wewe utagoja hiyo gari ingine. Sisi tukaenda. Tukaenda kuanguka na huku soko mjinga hapo kama wajinga. Bwana asifiwe. Kama si kujua kuomba na si kusema ati hii gari nyamazeni tukemee devil worship, hapana. Nikiwa tu pale nakaa hivi, I'm praying in the name of Jesus. Every agent of darkness ako assigned kupanda hii gari tukaone accident, nimemfuta kazi, hata panda hii gari na nena damu, nasema tutafika salama, naondoa mitego ya wachawi. Pokea ufunuo wewe, pokea ufunuo wewe. Naweza kukutolea maushuhuda mengi vile nimewahi escape ma accident ya gari, kwa sababu I know how to pray anyway, in any way. So na wewe usikuwe restrained. Watu wengine hata mko na shida na majirani juu wewe haujui kuomba. Amen. Mimi hata ukilala hapa nianze kuomba hapa, naweza omba hapo na unisikii, na niombe masaa matatu. Oh, because all I need to do is to connect in the spirit na ni make sure I will not sleep. So ndio unaambiwa, nimekuambia hizo zote ili wakati unaambiwa ati ukue unatangaza. Kutangaza wapendwa ni kuombea, ni kuomba, ni kunena, kuzitangaza rehema zako asubuhi, saa 6, jioni na usiku mbele ya Bwana. Upon an instrument of 10 strings and upon the psaltery, upon the harp with a solemn sound. For thou, Lord, has made me glad through thy work. I will triumph in the work of your hands. O Lord, how great are thy works, and thy thoughts are very deep. A brutish man knoweth not, neither doth a fool understand this. When the wicked spring as grass, and when all the workers of iniquity do flourish, it is that they shall be destroyed forever. Kwa hivyo nikisema kuna watu waovu Mungu huruhusu wainuke ili wakianguka waanguke vizuri venye hawatawahi inuka tena. The more you rise high, ndio ukianguka hautaonekana mahali. But Thou, O Lord, art most high forevermore. For lo, your enemies, O Lord, for lo, thine enemies shall perish. All the workers of iniquity shall be scattered. But my horn shalt thou exalt like the horn of an unicorn. I shall be anointed with fresh oil. My eye also shall see my desire on my enemies, and my ear shall hear my desire of the wicked that rise up against me. The righteous shall flourish like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Kuna quality kadhaa za hii miti yenye imetajwa hapa ambazo ningetaka uelewe, ili tunaposema our scripture this year ni hii, uelewe why we are picking the scripture. Wakati ambapo Mungu anapeana mfano, niliwaambia hapa 31st night, Mungu akisema watu wake ni kama kondoo, lazima uangalie, kwani kondoo ako na qualities gani zenye mtu wa Mungu lazima awe nazo. Mungu akisema ati watu wake ni kama tai, lazima ustadi hiyo tai, that eagle, ili ujue what are the qualities of an eagle yenye we should have as believers. Na sasa hapa kama Biblia inasema that the righteous shall flourish like the palm tree. One thing about the palm tree is that the palm tree haiachi kuenda juu. Kila mwaka inakuwa, hata ikikuwa sentimita 3 lazima iende juu. The palm tree, it keeps rising higher and higher. Bwana asifiwe. Wale mlikuja kwangu, kuna huo mti mrefu unakaa kama mti wa coconut uko hapo. Huo mti ulipandwa hapo 1970s na bado unaenda unamwaga majani, na iko na ingine green na ingine brown. Hivyo inamwaga ni kusema kuna ingine imekuwa huko, inaendelea ikienda ikienda. Hata kama inakuwa 5 centimeters per year, lazima iende juu. So wakati Mungu anasema ati mtu mwenye haki anafaa apande, awe non-stop, you should keep rising and rising and rising and rising higher and higher and higher and higher every time, every day, every year. So in the economy or in the civilization ya watu wameokoka, hakuna kusimamishwa, hakuna kukwama, hakuna kuwekewa ceiling ate utafika tu wewe hapa huwezi enda huko. Na every time you hit a ceiling, anza maombi pale, maana hiyo ceiling it's not in the Bible, it's demonic. Praise the name of the Lord. There is a certain ceiling yenye nilihit 2023, but I didn't know I had hit a ceiling until the end of the year 2023. Na nikajua juu I know life is spiritual. Na ceiling ni kusema umefika mahali sasa unaona haurudi chini na hausogi, ni kama uko mahali hapo pamoja. So I began to pray. I began to pray. Na kufundisha hivi maana imeandikwa, angalia hapa wapendwa, mwenye haki. Kama wewe uko na haki mbele ya Bwana. Na wapendwa, niliwaambia ya kwamba haki yetu ni kipawa, haki yetu ni kupewa, tumepewa ndani ya Kristo. Haki yenye tuko nayo ni gift. In Romans 5 verse 17 inaitwa the gift of righteousness. Na hiyo gift unapewa by grace and by redemption.
It is not something you can earn. Sio kitu unaweza. Our righteousness is not something you do. No, it's something you have obtained by mercy. Please, unless wewe hujui Biblia, hakuna kitu unaweza fanya uconstitute righteousness before God. Watu wale mko so religious and legal, mtakuwa na shida kuelewa hivyo. Mtakuwa na shida kuelewa that standard ya Mungu ya righteousness, hakuna mwanadamu mwenye ni wa damu ya Adam aliyeanguka anaweza timiza. Hakuna. May God give you revelation. No human being who is of Adam and Eve's descent who can meet God's righteous standard. Hakuna. Hawezi patikana. Kwa sababu you are already born a sinner even before you knew how to cheat, how to talk lies, how to commit fornication, how to steal your mother's money. You were already a sinner. Yani by your blood was laden with iniquity. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wengi wanafikiria ati dhambi ile mbingu inahesabia mtu ni ile tu wewe umefanya. Hapana, mbingu inakuhesabia dhambi za mama yako, za baba yako, za wazazi wa baba yako, generation 3 kurudi juu, na wazazi wa mama yako generation hizo ziko juu, na wanahesabu hiyo dhambi ni yako. Yani, I wish you know, I'm telling you the truth. That is how heaven operates. Na ndio huwa nafundisha watu kuomba maombi ya deliverance. Ndio huwa nafundisha watu kuomba maombi yale yanaitwa prayers of repentance and confession. Kwa sababu the reason why you must pray those prayers ni kwa sababu kuna dhambi ambazo ziko sahihi kwa account ya maisha yako, ya your bloodline, na sio wewe ulizifanya. Lakini mbingu, kwa sababu you carry that bloodline, wanakuhesabia wewe ni mwizi. Na zile viboko zinapigagwa wezi unazipokea hata ukilima shada hapa. Kuna watu ambao saa hii damu yako inasoma wewe ni sorcerer, wewe ni diviner, wewe ni murogi, because your great grandfather was a sorcerer and you have never renounced sorcery. Hakuna siku uliingia kwa maombi ukasema I repent all sorcery in my bloodline and I renounce and revoke the covenants zenye my great grandfather alifanya na mapepo ili wampe information about hivyo, yani hiyo information ya divination. You have never done so, so you are still a sorcerer even now. That's why hata ukitoa tithe huwezi fanikiwa. You are cursed with poverty. Na shetani ako na makaratasi yote ya kuprove that your bloodline is a bloodline of a witch. Your great grandfather on your father's side was a wizard. Mtu akitaka mtu akufe, walikuwa wanaenda kwake, wanamwambia fulani amenikasirisha, nataka tumugoge akufe. Yeye ndiye alijua which concoctions to make, which spirits to invoke ili huyo mtu akufe, na watu walikufa wengi. Wewe ni muuaji na mchawi. Hakuna siku uliingia kwa maombi ulilie Mungu atakase damu ya kizazi cha kwenu. Kwa hivyo zile viboko zinapigagwa watu ambao ni wachawi unazipokea sawasawa hapa duniani. Ndio ninakwambia haki yenye tunapokea sio kitu unaweza fanya, kwa sababu hata kabla haujafanya kitu already umehesabiwa wewe ni mchawi. Hii ni gumu kuelezea watu wa mwili.
Na ndio Wakristo wengi wakipatwa na shida yenye hawa explain, wanajaribu kufanya mahesabu yote, wanaona kabisa mathĩna marĩa ngeragĩra matiganaine nginya na mehia marĩa ndanakĩhia. Shida zenye mimi hupitia kwa life, hata kama nimewahi fanya dhambi, mimi sioni zikitoshana. Nikiweka kwa ratili na akili zangu hazitoshani. So ni kusema shida zako, kile hujui ni ya kwamba mtu huzaliwa akiwa amebeba dhambi na uovu. Are we together? Na ukitaka huo uovu uondoke ni maombi. Utakuja hapa Wednesday, utafunga brother. Maana wale walifanya, they were consecrated. Wapendwa, kuna wazee wa Kikikuyu hawangelala na wake wao mwezi mzima ili waende wakatoe mbuzi kwa mugumo. Alikuwa ana consecrate atoe hiyo dhabihu. Wewe uko hapa na mke wako kila siku, kila siku unasema shaitani achana na mimi, aende wapi? You have no consecration. Kuna wachawi walifunga 30 days ili wasimame mbele ya Lucifer wapewe power ya kujifanya inzi. Wewe hata hujawahi funga hata 24 hours. Na huyo alikuwa guka yako, huyo nakwambia ndiye alizaa guka yako. Huyo alifunga 30 days ili wampe power ya kiuchawi asimame mbele ya Lucifer apandishwe level, awe ati anaweza jifanya inzi na akuje hapa na asababishe accident na hamumuoni. Kuna watu kama hao, kama unashangaa. Na kama ulizaliwa in that bloodline, oh, hutafanikiwa hii dunia. Kama unataka kufanikiwa, hey, utaomba. Na si maombi kidogo. Hey, your generation is a bloodline of diviners and sorcerers 50 generations back. Na wewe ndiwe umekuja kudestroy that civilization ya ushaitani. Alafu hapa ukikuja ukiombaomba dakika 40 unaanza kumwaga mate. Ndakugeithia. Ukivuka kidogo, ikifika saa 8 unaitisha melon. Sasa wewe umesaini kuishi na mashida tu. Ukikuja hapa Wednesday 5 unasema sioni mlango ikifunguka, hata hujaweka pin. Wacha sasa kuoperate simu, hujaweka pin ifunguke ili sasa uanze sasa kutafuta application ya kuinuka. Pin tu hujamaliza kuweka. May God give you understanding. Kuna ndugu niliangalia hivi nikamhurumia, nikasema woi, huyu angejua ile maombi anapaswa kuomba ili avuje ufukara wa bloodline yao, angejua quantity of time anahitaji kuomba in tongues ili poverty kabisa imuachilie. Hangelala hivi analala. Wapendwa, life is spiritual. Life is spiritual. I try to tell you, life is spiritual. Kuna mapepo mpaka yameweka limit. Si umejifungulisha hapo hata ka cooperative. We ulifungua ka cooperative. Kuna mapepo yameweka limit. Ate hii account haitawahi pita digit 4. Digit ngapi? Digit 4 unajua zinaishia wapi? 99 99. So we utaweka, watakuruhusu uweke tu pesa hapo, lakini zikienda kukaribia 98 unagojeka, unatoa 5, zinarudi nyuma. Juu wamesema not more than 4 digits. Na ukitaka upite ikue 10,000, juu sasa hiyo ni digit 5. Kuna kitu lazima uta break in the spirit. Tena ukiingia hiyo level ya Utaweka 10, 20, 30, 40, tena wameweka 99,999. Tena kubreak hiyo ili uweke more than 100,000, utavuja hiyo ceiling by prayer. Wapendwa, kuna ceiling. Hii kanisa tulishindwa kuwa na washirika 20. 20, only 20. 20, sio 10, sio 50, 20. So kama tulipita ya 20, sasa tutavuja ya 100. Hiyo ni kasiri kako hapo. Wakikuja 87 wanarudi 62. Tena wakikuja 92 wanarudi 70. Mpigane mvuje, muone wamepita 100, mkute ceiling imewekwa 200. Wakikuja 172 wanarudi 150. Mpiganie hapo mpaka siku mtakuwa na 1000 members. So maombi wapendwa, hatuachi hivi karibuni. Unafikiria hivyo? Tukivuja ya 1000, tuvuje ya 10,000, tuvuje ya 100,000. Bishop Oyedepo saa hii anavuja ya 300 members. Si 300,000. Tunaelewana? Wakati we unavuja ya so kapura. Naye huyo jamaa ukimsikiliza ako kwa hii scripture. Soma tena. Ako hapa kama nini? The righteous shall flourish like the palm. Ni kupanda akipanda akipadaga. Na wapendwa, tusidanganyane. Hakuna siri ya kupanda kwa kiroho. Ni kuomba sana na neno kwa sana. Ni maombi kwa sana na neno la Mungu kwa sana. Kama hauko in those two dimensions, there is no growing deeper, there is no rising higher, there is no fruitfulness. It will never work. Wapendwa, ni maombi kwa nini? Hey, kamukomire, nasema ni maombi kwa nini? Sema kwa sana. Sana, ni maombi sana, ni kuhoya pio. Ni maombi kwa sana. Ni neno kwa soma Bible kama unafanya mtihani. Watu wengi mmeokoka zaidi ya miaka 10 na hujawahi maliza Bible. Kuna vitu ziko kwa Bible hata hujawahi ona kama zimeandikwa hapo. Napeana story nyingine kwa Bible unaniangalia hivi. Haya, ati Nehemia aliomba kimoyomoyo. Huyo Nehemia ako wapi? Jule unakaa Psalm, Proverb. Psalms, Proverb. Matthew, Mark, Luke and John, Romans, First Corinthians, Matthew. Tukisema Obadiah unasema usionu, huyo ni nani? Hukusikia mahali Paulo alihubiri watu wakaokoka, wakachoma vitabu za uchawi. Kwa hivyo hata kwa uchawi kuna curriculum. Sasa imagine your grandfather was educated in witchcraft. Na wewe ndiwe ulizaliwa udestroy hiyo kitu. And you are not educated in light. How will you destroy kitu ilijengwa na watu wako educated in their career? Na wewe kwa yani mchawi. Hata nilisikiliza msichana mwingine alikuwa Sangoma huko South Africa. Kuna watu wanaitwa Sangoma, na Sangoma ni traditional healer, wale mnaita madaktari wa kienyeji, lakini udaktari wao umechanganyikana na maspirits. Sio ate ni miti, ate miti ni dawa, wamechanganyisha na kaushetani. Na yule msichana juu aliokoka sasa alikuwa anaelezea vile alikuwa trained kuwa sangoma, na akasema wangesomeshwa, walikuwa wanasomeshwa vile kuna majani fulani ukichuna kwa kichaka unaweza ita maroho ya kuje kwa hiyo majani. You can invoke spirits on some plants, on some leaves, ili sasa ukipatia mtu hiyo majani ikue iko na uwezo fulani wa kuleta results.
Sasa mtu kama huyo unasikia kuna education alipata kwa ushetani. She was educated in darkness. Na wewe you are not educated in light. So huyo mtu lazima atakushinda. Hivyo ndivyo mambo ya kiroho wapendwa huenda. Na sisi zote wapendwa hatukutoka familia zinafanana wala the maconfigurations, I don't know ni neno gani naweza tumia, yenye yanasoma in your bloodline. Hata kama wewe na brother yako mmetoka tumbo moja, baba moja, mama moja, sio the same. Ndio unaweza kuona mmezaliwa watu wawili, mmoja ameinuka, mwingine hainuki, kulingana na zile configuration waliweka kwa bloodline wakati hiyo transaction ilifanyika akizaliwa pale. So ile maspiriti alibeba, pengine hawakuweka ufukara mwingi kwa damu yake, kile waliweka ni usherati kwa wingi. So atakuwa mwenye pesa msherati, na wewe utakuwa hauna pesa na hauko na usherati, juu na wewe haukugawiwa usherati. So wewe lazima uchukuze ni nini uligawiwa, what rules your bloodline. Juu kuna watu hata wazuri wameokoka tu, wamependa Yesu, lakini damu yao imejaa usherati. Hata akiwa anakaa hivi aone mama akikuja kutoa offering, anachamuka mara moja, anaanza kusema shida ya bite. Bwana asifiwe. Kwa nini mnanyamaza hivyo? Haleluya. Ni dada mzuri, lakini akiona brother msmart anachamuka mara moja na hajui ni nini, kwa sababu ni zile vitu aligawiwa wakati walizaliwa. Wakati ulizaliwa, whatever you came here to become, you received then. Ulipokea hiyo siku. Na sio, sisemi kuzaliwa ate kutoka pumwani, sio hiyo siku. Siku uliubika kwa tumbo ya mama yako, the day of your conception. Wakati mbegu ya baba yako na yai la mama yako zilipatana, hapo hiyo transaction walifanya hapo ili ukue wewe Wanjiru, kuna vitu walikugawia. Hizo vitu ndizo tunasema ni bloodline, ziko kwa your bloodline, zimeandikika. Damu yako ikikuwa na malaria na ni damu, utamanifest symptoms za malaria. Damu yako ikikuwa na brucella, utamanifest mwili wako symptoms za hiyo brucella. Damu yako ikikuwa na HIV, utamanifest symptoms za ukimwi. Hivyo ndivyo ilivyo. Kama damu yako iko na ufukara, utamanifest ufukara. Kama damu yako iko na favor, utamanifest favor. Kama damu yako iko na rejection in your ordinary life, utaenda kila mahali unaona wanakureject na hujui kwa nini. Mpaka unajaribu kufanya kila kitu vile wanataka, unajaribu kuenda mapema, unajaribu hata kurekebisha tabia, bado unakataliwa. Maana shida sio tabia, ni bloodline imeandikwa rejected. Ukitaka hiyo rejection iondoke, ni maombi, na si maombi ya kijinga kijinga hapa kupayuka. Informed prayer. Informed prayer ni kusema ni maombi ambayo unaomba by revelation of the word. Umeshaelewa ya kwamba kwa jinsi ya kuzaliwa kwetu kwa asili tulizaliwa wenye dhambi, na ni lazima sasa tuchukue utakatifu wa Kristo tujivike, ili tuvute ule uovu wa damu za vizazi zetu utuondoke na utuachilie. Niende mbele ya koti ya mbinguni ambayo niliwafundisha. I begin there to argue my case. I begin to petition the court of heaven. Niwaambie nimekuja sasa. Mimi naitwa Reuben Muigai Thuo, na mimi nilizaliwa ni gari mwenye dhambi, lakini nilimpokea Yesu ambaye alikufa msalabani awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kwa sababu nilizaliwa na nimebeba dhambi ya usherati, ya urogi, ya uganga, ninatubu hizo dhambi zote. Nizianze na laini kutubu. Maana kila dhambi iko na viboko Na iko na uwezo wa kunideplete spiritually. Kila dhambi inaitwa iniquity. Kila iniquity iko in my bloodline. I was told that one of my great grandfathers was a sorcerer. So that's how I was able to explain why my mother's family iko na tushida fulani fulani. Nilikuwa na shida zinatokaga wapi? So because I was born in that bloodline, lazima nitubu sorcery and divination. Hata kama mimi sijui even how a diviner operates. I've never practiced divination, but I carry blood ndani yangu ya mtu alikuwa anajua kufasiri, ya mtu alipiga bogo akafasiri mambo na yakakuwa ni hivyo, ndio akabobea kwa hiyo nini taaluma. Na juu huyo alikuwa priest of darkness, lazima mimi nikiingia on the scene nianze kudestroy kile alijenga ili niachiliwe niweze kufanikiwa. Ndio nilipotaka, hata kama prophecy iliniambia nitahubiri kwa TV, nilipojaribu kuingia kwa TV nilizuiliwa, maana I had not dealt. There were covenants zenye zilisoma kwa blood yangu. We nduri mundu juu ukinifuata sana kwa TV, I mostly teach deliverance. And like over 90% ya watu wale wanani contact from anywhere wanakuwa wamefugwa na laana ama uchawi ama madhabahu ya kwao. Yani hiyo ni kama sure bet. Hata mtu anipigie simu kutoka Amerika ama zile vitu ataniambia zitaenda hapo kuwa ni generational curses or ni witchcraft ama ni madhabahu fulani ya kwao. Yani those people just come daily. So I have had all manner of manipulation za shetani. Mpaka mwingine aliniambia, Tigaga pastor, mimi huacha nimefuga nyumba yangu vizuri, lakini nikirudi jioni chakula hakuna na hakuna mtu akona kifungua nyumba yangu. Yani wewe kama hujawahi jua kuna shetani, Hata kuna dada aliniambia shida zake, akaniambia sijui kama utaamini. Nikamwambia mimi sasa zile vitu nimesikia hakuna kitu siwezi amini, wewe niambie. Akaniambia hizo vitu nimeambia wahubiri wengi wakasema hakuna kitu kama hiyo. Juu zile vitu wanasema ni weird. Amen. Yani kwa uchawi things are so weird. Mtu hata ananiambia anahesabu pesa 1 2 3 4 5 17,000 anaweka hapa kwa pillow ili asiseme ni mume wake ameiba. Akiamuka asubuhi ahesabu hakuna 2,000 na hakuna na hakuna. Hata azilalie pepo itatoa 2,000. Vile itatoa mimi usiniulize, lakini itatoa juu hakutakuwa na 2,000. So lazima ningepewa demand fulani ili bigu hata shetani yakubali ati I can go on TV and rise against sorcery yenye ilikuwa in my bloodline. Ndio nilipoombaomba, I press deeper, niliambiwa enda utafute elfu kadha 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 na upeleke mahali fulani ili mlango huo ufunguke. I heard very clearly. I knew that kind of money nimeambiwa nitoe, mimi siwezi pata. So nikamwambia Mungu, siku ile utanifanyia muujiza nione niko na pesa ya aina hiyo, hata sitakula maregu, nitaenda one on one, niende nitoe hiyo dhabihu. Praise the name of the Lord. Bible inasema nikafanya hivyo na milango ikafunguka. Na bado lazima uendelee kuomba juu nimekwambia ukivuka hiyo ceiling kuna ingine hapo. Ukivuka hiyo kuna ingine hapo.
Utakufa ukipigana unless utosheke mahali. Naona sasa niko mahali naweza kukula vizuri, nilipe school fees bila stress, nifue rogari bila stress. Nikiacha kuomba na niache kutafuta Mungu, juu hii kitu nimelipia, hawawezi kuninyang'anya hiyo grace. Lakini na mimi kuenda ndio hukubaliwi kuenda more than there. So nitakaa na haka kanisa, hii mabati ifedi yote. Amen. Nikuvia hapa. But if I want to rise from, kama nataka kujenga kitu ingine kubwa kuliko hii, usianze kusherekea. Kwa nini Paulo alisema siri yake, ile siri alitumia ni kusahau vitu zenye already zimepita. Kama already ni tumejenga hii kwa imani, sahau, angalia mbele, angalia ujiulize, nikipewa plot ya eka mzima big niambie nijaze kanisa hapo by faith. Sasa hiyo sio hii, sijui that by nonsense. 1 acre uambiwe ujenge kanisa na parking ya 5000 member na hakuna fundraising. Hiyo imani ulijenga Mukuru, leta hapa. So usianze hata kusherehekea ni ushindi wa Bwana. Hiyo already tumeshinda. We go ahead. So kusileki hapo ate sasa nimerelax, sasa sitafuga sana. Hiyo ni X, hakuna kitu kama hiyo kwa ufalme. Ni kuenda sana ili ufike Psalms 92 verse 12. Nimekwambia the palm tree iko na characteristic ya kwamba haianzi nini, haiachi kupanda juu. Nao huu mti unaitwa mwerezi wa Lebanoni, the cedar in Lebanon. Cedar haiachagi kunona. Unaona ku grow big, mti kukua na diameter. Huwa wanasema kulikuwa na miti huko Lebanon yenye ilikuwa imekaa miaka mingi pale, ikawa ya kwamba hata mkikuja watu watano mshikane mikono hamwezi zunguka huo mti. Ni vile umenenepa, umekaa hapo for like 400 years ukiendelea ku widen. Na ndio Bible inasema mtu wa Mungu lazima akuwe na uwezo wa kupanda hivi non-stop na kupanuka hivi non-stop. So you don't only rise higher, you also grow wider. That's the scripture. How do you get there? How do you get there? How do you operate like a palm tree and how do you grow like a cedar? The key is verse 13. Inasema those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. Kwa hivyo huwezi kuwa kama hujapandwa. Na sasa kama umepandwa, ndio tumesema anza kuenda deeper. Begin to grow deeper. Enda katika kitabu cha Wakolosai. Colossians. Colossians chapter 2 verse 6 and 7 inasema, as you have received Christ. Are you there? Andika hapo. Wakolosai 2 mstari wa 6 na wa 7. Colossians chapter 2 verse 6 and 7. As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him. Colon. How? Rooted and built up in him, and established in the faith as you have been taught, abounding therein with thanksgiving. Hizo vitu zote ndizo tunaongelelea kwa Psalms 92. Tunaongea mambo ya kuwa built up, rooted, established, uwe na mizizi, ufundishwe neno, being taught, ili uongezeke katika ibada ya sifa. So you have to grow deeper.
You have to be planted. Na kusema that you are planted ni kusema haujakuja hapa kutembea, haujaokoka kujaribu. Tuacha niokoke nione kama mtu akiokoka life huchange. Hutabarikiwa juu wewe ni kuwekelewa, umewekelewa. Haujapandwa, sema kupandwa. Kitu kimepandwa uking'oa si kinakauka. Amen. Kuna watu ambao kwa kanisa hawajapandwa. Angalia hapa inasema those that be planted. My brother, wacha kuokoka kama ni kujaribu, unajaribu uone kama wokovu unasaidia mtu ama utajipaga. We hujapandwa. Watu wamepandwa wako here to stay. Come rain, come sunshine, come problems, come breakthrough. I'm already planted. So ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ, ndĩ mũhande, na ukining'oa nitakauka. Pokea neema ya kuwa umepandwa. Mtu amepandwa sio mgeni. Mtu amepandwa sio kujaribu, sio kuwekelewa juu. Ako na mizizi. Akienda chini anaenda juu, anazaa mazao. Imesema nini verse 14? Kwa maana hawa watu wamepandwa, they shall still bring forth fruit in old age. They shall be fat and flourishing. Watazaa matunda na hawatazaa siku mbili, watazaa mpaka wakati wa uzee wao. So age will not stop them from bringing fruit and commanding results. Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Haleluya. Hawatakaa kuchakaa, hawatakaa kupitwa na wakati. Kukaa na ubichi, wapendwa, ni ile Bible inasema you will renew my youth like the eagles. You will stay refreshed even in the spirit every time. Haujachoka kiroho, uko na fresh word from the Lord. Umebeba the proceeding word of the Spirit. Hata ukikuwa na mvi ujae mvi, bado viwete watatembea. Bado ukipewa madhabahu utagonga neno na watu wajazwe roho. Maana umekolea, umekaa katika, umepandwa, umeenda na mizizi iko chini. Na Biblia inasema utazaa mpaka wakati wa uzee wako. That is our aim. Wapendwa, kuna wahubiri tulikuwa tunasikia tukiwa watoto, saa hii hauwasikii na bado wako hai. Na sio Mungu alisema wasisikizwe. Hii ndio Bible inasema unaweza zaa mpaka ukiwa mzee. Ni kusema kuna spiritual laws zenye waliacha kupractice. Na spiritual laws hazisamehei mtu na hazina respect of persons. Hata ukiinuka ukue bishop, uache maombi na kufuga, wanakuwekea ceiling. Ndũngĩkĩra hau. Huwezi pita hapo. Bishop haiwatishi. Hata ukiona bishop haitoshi, uongeze ark hapa pande hii. Ark bishop. Uone ark haitoshi, uongeze sasa doctor hapo katikati. Bado hawatakubali usoge. Juu principle ya kusoga sio title, ni kuenda chini kimizizi, ni kujua Mungu deeper. Na mtu hajui Mungu kwa kusikia na wengine, ni wewe personal intimacy with God. Bwana awape neema. Simama hali ulipo. Tukikaa hivyo, Biblia inasema tutaweza kudhihirishia wanadamu ya kwamba Mungu ni mwenye adili. Mungu sio mdhalimu. Mungu huwa anabariki watu. Mungu ni mwema. Mungu hana udhalimu. There is no unrighteousness in him. Kuna watu wengi wakiangalia wanaona kama Mungu hana nguvu, wanaona kama Mungu hakuna kitu anafanyaga siku hizi. Maana wale tumeokoka hatujawadhihirishia ya kwamba God is good. Wapendwa, Bible inasema be thou an example of believers. Niliwaambia nikienda mahali nililelewa, watu wengi huwa kabisa wanaona niko na Mungu. Juu ndio walinijua nikiwa nalala kwa kanisa. Wananijua nikiwa natembea na mguu mpaka Githunguri. Yaani unaenda na miguu kama kilomita 20. Wananijua nikiwa na kabaiskeli.
Nikiwa nimefungilia ile darama na kamuti hapo nyuma nikienda fellowship. Ile darama ya Wakikuyu drum, nilikuwa nazifungilia kwa bike, naenda ushirika, wananijua. Sasa nikiteremsha kioo, wanaona kweli haka kamtu, na bado ni kuenda tunaenda. Kuna mlevi mwingine aliniambia, he, mimi nilikuona kwa TV nikasema kweli wewe, juu tulikuwa tumeokoka na yeye akarudi nyuma. Hizo enzi tulikuwa tunaenda na yeye makesha na huko ng'ambo zingine huko ushago. Sasa yeye alirudi nyuma. Sasa alikaa mahali akaniona kwa TV. Imagine pain aliyosikia akikumbuka tuliokokaga na yeye na kuna siku tulikuwa level moja na yeye. Sasa nilisimamisha gari akaniambia, wewe wacha tu niingie tu hapo mbele nikalie. Wapendwa, usipofuatana na sisi utasemaga Reverend Reuben tulikuwa na yeye Mukuru. Unaulizwa nani? Wewe. Saa hiyo unanionea YouTube bali bali. Hata nikikuja Kenya huwezi nisalimia. Saa ngapi na niko Kasarani huko mbele, wewe uko huko hata ulifika late. Uko overflow. Unaniona na screen ya Joshua Selman. Yule wacha ni musa, unaambiwa na security we. Ebuka pale. Tena mjua tulikuwa naye Mukuru. Vile umevaa na kile unasema mlikuwa na yeye. Wanaona we ni wanaitwa nini? Amen. Wewe ni mtu anataka unakaa suspect. Si ukatae useme tutainuka na wale wanainuka. Ni vibaya sana usemange ati tulikuwaga na Mose. Saa hiyo hamuko level moja alienda. Kuna kamzee kaliniambia ati walikuwa anahubiri na Apostle Kimani, alikuwa analala kwake, walikuwa mabeste. Kakahurumia. Afadhali hata angesema. Vitu vingine afadhali tu kunyamaza juu ni aibu. Amen. Sasa Apostle Kimani na yeye ni kama kifo na uhai. Hawezi onana mahali. Hata Apostle Kimani akikuja hawezi msalimia. Hata hana namba yake. Hata akimpigia simu lazima ajieleze vizuri. Unakumbuka tukiwa Muthaiga, Githurai, go. Wapendwa, ni vibaya sana ate siku moja utahitaji introduction. Teharo, unakumbuka pale kwa daraja ya kuenda Ruga? Tulikuwa pale. Ni mimi nilikuwa nabeba simiti tukijenga. Unaitwa nani? Oh, uliendaga wapi? Hebu nitumie profile picha. Shaitani ashindwe. Sema mimi nitainuka na wale wanainuka. Inua mikono sasa umwambie Bwana, huu ndio mwaka nitapanda kama mwerezi wa Lebanoni. Huu ndio mwaka nitapanda kama mti wa mtende. Mtende ni the palm. Katika jina la Yesu. Makashata bakaya la sura. Reze de bolia makarabola. Reze de keteria. Raza da bakata. Mwambie Bwana, this is my year to rise up. This is my year of rising to a higher level. I refuse to be at the same level. Wapendwa, lazima ukatae. Bible inasema resist. Ni kusema kuna mambo shetani anajaribu kukusukumilia na wewe lazima upate the grace to refuse to remain at the same level. Kukaa level yenye ulikuwa 2022. Wapendwa, we have to break the ceiling. Nataka uanze kuomba. Nataka uanze kumshukuru Bwana ya kwamba amekupatia another year, amekupatia another opportunity in the mighty name of Jesus. Begin to thank God that he has given you another opportunity. He has given you another time, another season ya huu mwaka ya kuweza kuenjoy matendo ya Bwana. Mwambie Bwana, mwaka huu Bwana, wacha niuone uaminifu, wacha nione utukufu wako, wacha maisha yangu yaweze kubadilika, wacha maisha yangu yatoke kwa level ambayo nimekuwa nikaingie katika level mpya katika jina la Yesu. Anza kuomba. Nataka tuombe sasa kwa wana wa Kama ulikuwa unangojea altar call, sasa wewe utajiombea mwenyewe. Reze deboria maharagade reze rerereba zanda kapaya rababozeria rababababo eketegederia rize debokorinte makashataba rizederia liante kabaya makaya la soka. Omba na uweke mawazo yako kwa maombi ambayo unaomba katika jina la Yesu. Raza dabaya la Santa Ramazaya. Tunaomba na hiyo Zaburi ya 92. 92 inasema, it is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto your name, O Most High. That is why our first prayer point is giving thanks to the Lord, even for the opportunity to be alive in 2025, even for the grace yeme Bwana amekupatia ya kwamba uko na afya na umeokoka mwaka huu. Mshukuru Bwana, muhimidi Bwana, muinue Bwana, mwambie Bwana,